Mm.
Amepata ujauzito, katika kufuatilia vipimo akakuta na TB, wakamcheki na kipimo kikubwa ndo akamkuta na matatizo haya.
Mm.
Akaja kuniambia mimi, nikajikuta kadhalika ndo hivyo.
Leta mkono. Ulisema unasafiri lini?
Kunako tarehe 20, lakini mwezi unaokuja.
Mm.
Alafu nitaka nitambue kama nitakuwa na nguvu ya kumbebea mwenzangu, nitambebea, na kama sitokuwa na nguvu, labda kwa taratibu za delivery sijui itakuwaje
Kwa sehemu gani?
huko South niliko.
Sauzi kusafirisha dawa ni ngumu.
Mimi unajua kwa nini nasema hivyo? Na kuna watu fulani wao wanashughulika na mambo ya kubeba maepo yale, huwa tunawatumia sana hata kama tukiwa na vitu kuvituma
Mm.
huku nyumbani. Kwa hiyo kama itakuwa inawezekana, nitapokuwa kule labda nikiwa na nguvu nitaondoka nao madawa, na kama sina nguvu nitakupigieni simu kwamba mnipe taratibu za kukulipa hela, na kama mnakuwa na kitu
South Africa ni ngumu sana. Katika nchi ambazo tunapata ugumu, South Africa na nchi moja ya Ulaya ngumu kweli.
hivi.
Mm.
Na ugumu unatokana na nini sasa?
Katiba South Africa iko imara sana, kwa sababu kitu chochote mpaka wajue anaokitengeneza ni nani, ubora wake.
Na
Sasa huko tulifanikiwa, ikawa inaingia
oh,
baada ya kutuuliza na nini, wakaridhika, dawa zikawa zinaingia. Lakini sasa imekuwa changamoto nyingi sana, wakati tulikuwa tunasafirishia Kenya. Sasa unachua gharama utoke hapa uende Kenya, Kenya utume South Africa, inakuwa changamoto.
gharama inakuwa kubwa kweli, lakini mtu
Mm. Kwa hiyo kuagiza South Africa tunapata wakati mgumu. Kinachofanyika ni yule mwenyewe kama hivi ana ndugu yake anakwenda kule anampelekea. Sasa huko boda, na watu wengi tumepata kesi zinaenda nusu nusu hazifiki, wanalalamika.
ndio napaswa wanakuwa wanachunguza kila kitu.
Mm. Lakini ule uadilifu wa wale watu, so huwezi kuruhusu nusu wakati ni hiyo hiyo.
Yeah,
Sasa yule mtu anayopeleka anakuwa sio mwadilifu.
kweli.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo kwa mtu wa South Africa watu tunamshauri kwamba kutuma atafute sources.
Na tatizo kule liko kubwa sana kule,
Mm. Lakini ukitizama ni Afrika yote tu, tizama viwango vyao vya tathmini ya makuzi ya ugonjwa huo yanashindana kidogo kidogo kwa mwaka maambukizi yanavyo.
labda eh?
Na hivi bwana mkubwa akasitisha, balaa itakuwa kubwa zaidi.
Basi itakuwa vipi hapo? Sijui itakuwaje. Ni muda za serikali zetu zijitambue
Mm.
pasipo kutegemea, kwa sababu ukimtegemea mtu kuna siku anaweza akakuacha kabisa,
Anaweza akakosa au akakuacha tu. Kweli
na wewe ndio ushazoea kutegemea, inakuwa vipi?
vizuri ni ukajishika kidogo. Sema ukibebwa ujishike.
Sijui nitafanyeje sasa.
Kuna kitu cha kuniambia au swali la kuniambia?
Sina swali wala sina kitu cha kukwambia.
Mm.
Kwa kifupi, tangu nianze kutumia dawa kwa kweli mwili unakuta kwa mwepesi sana.
Mm.
Mwili unakuta mwepesi sana. Na hata katika labda katika haja ndogo wanajisaidia sana mara kwa mara sasa.
Haya.
Yaani utofauti kwa mtu anayetumia anauona kwa kweli.
Anauona.
Unakuwa unauona.
Kwa sasa hapo nakupa miezi 3.
Sawa.
Miezi 3. Baada ya miezi 3 tuta cheki tena, tukipata majibu kama ya leo, mimi na wewe tutakuwa mkataba wetu ume.
Sasa lakini kama nilivyosema, nataka nitoke. Labda kuna utaratibu labda kwa naongea kwa sababu namba za WhatsApp ninazo. Labda ikishatimia miezi 3 kimfano, naweza nikapima hata kule au mpaka Alafu labda nikamwambia tu bwana naendelea vizuri.
Haina neno. Sisi tunataka kipimo cha mwisho cha mwezi wa 3 kinasemaje?
Sawa.